Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakika wewe ni Mungu wa tosha, wewe ni Mungu wa rehema, uwezo ni wako. Ulijua siku na tarehe walipopanga mkutano huu, haukuwa akili zao, bali ni wewe Mungu ulipowasaidia viongozi. Tunakualika Yehova, tunakualika Yesu, tunakualika Shaddai, nakuomba Mungu, yaliyo yako yapate kuonekana, yaliyo yako yaonekane Shaddai, yaliyo yako yaonekane Mungu. Tunafunga njia za kuzimu mahali hapa, tunafunga majaribu mahali hapa, tunafunga hali za makaburini mahali hapa, tunafunga wafu mahali hapa, katika jina la Yesu. Tunataka mkono wako mwenyewe, makuu yako yaonekane siku ya leo. Tunaweka ibada yote mikononi mwako, kwanza leo mpaka Jumapili takapomalizikia, tuone utakavyo na shabaha ya mkutano huu. Tunakuachilia katika jina la Yesu. Mkutano semeni amen.
Kwenye magoti. Mungu Baba uishiye mahali panapoinuka, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa jambo lolote. Tuna wasaa kama huu, Mungu mwaminifu, tunakuja mbele ya uso wako Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, usiyeshindwa na jambo lolote. Baba, tunasema asante na shukrani kwa wema wako, tunasema asante na shukrani kwa upendo wako, tunasema asante na shukrani kwa Mungu, kwa kuwa Mungu unazidi kutuonekania, kwa kuwa Mungu unazidi kutupigania. Tazama jinsi tulivyo, tazama jinsi tulivyo, kwa Mungu ni kwa neema yako na upendo wako ambao umesababisha janga na saa kama huu tuko mahali hapa, ambao umesababisha tunaitwa kama jinsi tunavyoitwa. Maana tukitazama nyuma tulivyokuwa tukidharaulika, bila mkono wako wewe Mungu tusingelikuwa mahali hapa, bila wewe Mungu tusingelikuwa hapa. Mfalme wangu, tazama watu waliotenda matendo mbalimbali, tazama watu waliotabiri magonjwa ambavyo vimetabiriwa na mwanadamu, lakini kupitia mkono wako sote tumepata neema na kibali cha kukutana mahali hapa. Baba mwenye nguvu, Baba mwaminifu, tunasema asante, tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante maana Mungu watosha, tunasema asante maana Mungu wastahili. Bila upendo wako tusingeliweza, bila wewe tusingeliweza. Baba, pokea sifa. Baba, unastahili, unastahili, unastahili. Tukiyachunguza matendo yetu hayafai mbele zako, lakini Mungu unazidi kutuhurumia, unaturehemia, unaturehemia hadi leo na saa kama hii tunapata neema tena ya kukusanyika mahali hapa. Baba, acha tulisifu na kulitukuza jina lako, maana Mungu wewe watosha, Mungu wewe waenea, wewe ni mwaminifu, unazidi kutuonekania, unatulinda dhidi ya magonjwa, unatulinda dhidi ya ajali, unatulinda dhidi ya pepo mbaya, pepo za mauti. Baba, unakwenda kutupitisha. Bila mkono wako hatutoweza, bila mkono wako sisi si kitu, bila wewe Mungu kusimama na sisi kusonga. Pokea sifa maana Mungu watosha, Mungu wastahili, Mungu wastahili kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema asante, tunasema asante kwa yote mema makuu ambayo umezidi kututendea. Baba yangu, tukiangalia ni wangapi tuliozaliwa nao, ni wangapi ambao wamezaliwa mbele yetu, lakini sasa hivi wako wapi? Wengine wanaitwa marehemu, wengine wanaitwa marehemu, lakini sisi bado tuko hai, lakini sisi bado tumesimama hapa, tunaendelea kukaa hapa. Mungu, bila wewe sisi hatungeweza jambo lote, maana tunavyotenda dhambi tunapungukiwa na utukufu wako, lakini Mungu unatukusanya, unatuleta mikononi mwako, unatuonyesha njia iliyo sahihi ya kupitia. Wacha tulisifu jina lako, wacha tulikuabudu, wacha tukuinue, maana Mungu wewe watosha. Tunasema asante kwa yote, tunasema asante na shukrani. Mungu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kumtupa yeyote. Tunatenda mengi, tunatenda mengi yasiyostahili, tunatenda mengi yaliyo kinyume na mapenzi yako, tunaenenda kinyume na wewe Mungu, lakini unatukusanya, unatuweka mahali pamoja, unatuonyesha njia ambayo inafaa. Pokea sifa maana unatosha, pokea sifa maana sijawahi muona Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo, Mungu ambaye umetupenda, umetupenda ajabu. Pokea sifa maana unatosha, pokea sifa Mungu mwaminifu, Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Pokea sifa Mungu. Mungu Baba uishiye mahali panapoinuka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo, tunasema asante na shukrani kwa neema yako. Tunasema asante kwa kibali hichi cha kuwepo mahali hapa. Baba, tukitazama ni sehemu mbalimbali tumetoka, lakini tumekutana hapa ni kwa sababu ya upendo wako na ni kwa sababu ya neema yako Mungu. Wacha tulisifu na kulitukuza jina lako, maana Mungu wewe watosha na unaenea, umetulinda, umezidi kutuonekania, unazidi kutulinda dhidi ya magonjwa, ya ajali, ya pepo mbaya. Baba, pokea sifa, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunatenda mengi yaliyo maovu, mengi yaliyo kinyume na mapenzi yako Mungu, lakini Mungu haututupi. Unazidi kutusogeza mbele zako na kutuosha na kutusafisha.
Wala hutuhesabilii. Baba, pokea sifa, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, maana unatosha na unaenea. Wacha tuseme asante katika siku ya leo kwa kuona pambazuko ya leo, maana kuna wengi wameshabadili majina tayari, wengine wanaitwa walemavu, wengine vipofu, wengine wanaitwa marehemu, lakini sisi bado tuko hai, lakini sisi bado tunasimama hapa na kulisifu jina lako. Wacha tulisifu, wacha tuseme asante, tuseme asante, maana Mungu wewe watosha na unaenea. Pokea sifa, maana sijawahi ona Mungu mwingine kama wewe, na kamwe hakutokwenda kuwa Mungu aliye kama na wewe. Nasema asante na shukrani, maana Mungu wewe unatosha. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yesu aliambia wanafunzi wake kwamba niondokapo dunia, basi nyinyi itabidi mwelekee Yerusalemu. Huko ndiko mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana hamwezi chochote bila nguvu hizo. Mnaweza kuwa na woga mwingi, maana dunia hii ina matata mengi, ina matatizo mengi. Bila Roho Mtakatifu wala hamuwezi chochote. Haya, nendeni Yerusalemu sasa. Oh.
Walipopokea nguvu za ajabu za Roho Mtakatifu, mitume walijazwa kweli kweli Yerusalemu. Uvumi wa upepo ulikuwa wa ajabu, ndimi za moto zikawakalia juu ya vichwa vyao, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali, watu hushangaa, hawa wamelewa pombe, kumbe wamejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, utujaze. Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, utujaze kama mitume. Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, utujaze. Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, Roho shuka kwetu, utujaze kama mitume.
Siri kubwa ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwanza watu wanabidi watambue kwamba ni mtakatifu, hapendi dhambi yoyote. Roho wa Mungu, bali anataka utakaso wa kweli ndani ya mwanadamu. Tuishi maisha matakatifu ili tumpokee Roho. Ndio maana mitume walitubu